Jina la Yesu. Shetani, roho ya giza, roho ya kuzimu, leo umekamatika. Sema leo umekamatika, leo umekamatika, leo unaharibiwa, leo unanyongwa, leo unanyongwa. Hata kama walikuweka kaburini, leo unafufuka, unarudishwa, unarudishwa, unarudishwa. Hata kama walikufanya kuwa msukule, leo hii unarudishwa, unarudishwa. Hebu sema njoo. Naomba mlango ufungwe, mlango ufungwe, mlango ufungwe. Naona mikono iliyokuwa imechukuliwa inaanza kutenda kazi hapo. Hiyo mikono ambayo inaanza kutenda kazi, wakuachie hivyo vitu ambavyo walichukua mikono yako wanaipeleka mahali, unaanza kuchukua vitu, unaanza kuita watu pasipo wewe kujijua. Hiyo mikono yako waiache saa hii, waiache saa hii, waiache saa hii, waiache saa hii. Walichukua mikono yako wakaanza kutesa maisha yako, wakashikilia future yako. Kila unachotaka ufanye haufanikiwi. Leo ninasema lazima urudishwe kwa jina la Yesu Kristo, urudishwe kwa jina la Yesu Kristo, urudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa funga maisha yako kuzimu, leo lazima unarudishwa tu, lazima unarudishwa tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, fumba macho yako, sikiliza, nataka nikwambie neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Mamlaka ya Mungu ina nguvu. Uwepo wa Mungu unapopita kwako, lazima unaachiliwa tu. Hata kama walisema mtu huyu hawezi kuinuka, hawezi kufanikiwa, tutaendelea kumtesa, ataendelea kuteswa. Leo nasema hayo mateso waliokutesa leo lazima yanatoka, leo yanatoka, leo yanatoka hayo mateso. Toka roho ya kuzimu, toka roho ya kuzimu, roho ya utumwa, roho ya kuzimu uliyefunga maisha ya mtu huyu, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, toka, achia mara moja, toka, achia mara moja yako.